Assalamu alaikum, how are you guys? Mnajifilaje, mnajisikiaje, mnajidaradaraje? Saumu inawapeleka vipi? I hope saumu imewashika. Tulizeni hapo hapo, bado 28 more days to go. Wale walioanza on the 13th, wale walioanza on the 14th mutalipa siku moja, msijali. Anyway, leo niko jikoni. Leo tunaandaa chapati na cabbage ya kukaranga na nyama kando. Cabbage ya kukaranga, cabbage tu, mboga cabbage imepikwa vizuri, nitawaonyesha nitakavyoipika cabbage yangu. Kwa wale hawapendi mboga, safari hii mtapenda mboga. Sitaki mambo ya mikarango mikarango, mafuta mafuta mingi na nini na nini, sitaki. Kwa hivyo leo ni chapati, chapati zetu tutazipika. Nafikiria nipike chapati kavu ama nipike za mafuta. Wacha leo niwaoneshe chapati za mafuta. Next time nitawaonesha roti, chapati kavu za Blue Band ama za Samli Safi. But kwa leo tutafanya chapati za mafuta. Alafu baadaye nataka tufanye mboga yetu cabbage na tufanye na nyama yetu. So twendeni kwenye unga niwaonyeshe unga ninavyofanya. Unga wangu ndo huu hapa, kama mlivyoona nimepima. Mimi simwajua sina cha vipimo na nini na nini, napima tu na kichwa changu. Sasa chumvi yangu mimi naiweka kwenye maji. Kaa pale usome. Chumvi yangu naweka kwenye maji namna hiyo. Haya maji ni ya moto, maji yangu peke yake ndo ninayoyachemsha, sichemshi kitu kingine. Na mafuta yangu ndio haya hapa. Sawa, natia mafuta kidogo, napima tu na kichwa changu. Kwa hivyo na nyinyi pimeni tu na vichwa vyenu. Kama utapima vijiko vya mchuzi vitatu itakuwa sawa. Na unga kilo 1.5. Simuona nimebakisha kwenye kilo 2, nimebakisha nusu. Kwa hivyo hii ni kilo 1.5. Sasa tunaweka maji. Mimi huwa natia kila kitu. Simwajua mapishi yangu ni mapishi uswazi. Mapishi nini? Mapishi uswazi. Kisha ndo unga tunauchanganya sasa bila wasiwasi. Unga utachanganyika. Nachanganya tu unga wangu mpaka ushikane. Haya jamaa, kama mnavyoona unga uko tayari. Sasa nitakachofanya nitaufinika huu unga. Utafinikwa ukaekae kidogo, wacha niupake pake maji, unyonye maji. Unga wa chapati usiunyime maji. Kwa hivyo ukishaushikanisha unga wako, paka paka tu maji kidogo, sio maji basi utoteshe, kidogo. Pumzi juu juu kwa kukanda unga wa chapati. Sawa, mkishatia maji mtaufinika. Ufinike unga kidogo urest, kitambo ufanye shughuli zako zingine. Unga wetu bado tumeufinika, sawa. Cabbage yetu itahitaji kitunguu maji, kitunguu maji wa kikaranga ambacho ndio hichi hapa nishaika kwenye sufuria. Kitunguu maji, tomato, carrot, peas, beans wengine wanavyoziita. Hapa ndani ya kinu ni saumu, tangawizi na dania. Saumu, tangawizi na dania. Tutaweka na viazi pia. Kama uko na tomato paste pia iweke standby, tutatumia tomato paste. Hatutaweka spice yoyote. Sasa wakati vitunguu vyetu vakarangika, vitunguu huwa vinachukua roughly kukarangika, vinachukua roughly 15 minutes. So kitambo vitunguu vyetu vakarangika, tutaanza kutengeneza tabaki za chapati. Make sure kama uko na surface kama hii ni vizuri zaidi, maanake chapati zako utazisukuma ukizipanga hapa, wazisukuma wazipanga.
Ona unga wetu tulivyouacha umezidi kulainika, umekuwa mlaini. Unga ni muhimu sana kuuacha kidogo ukaufinika, ndio huwa unakuwa mlaini, unalainika unga, kuliko ujitie kifua tu ukande ukande. Mimi nawafundisha mapishi ya Kiswazi ya express. Haya, sasa twatia tabaki unga wetu. Nataka kuwaonesha step by step. Vitunguu vyetu vinaendelea kukarangika. So tufanye madonge matatu. Sawa, hizi hazina neno vile utakavyozikata, zikate tu kwa size yako, kwa vile utakavyojua wewe mwenyewe. This is my space yenye nitasukumia. Usisahau vitunguu vikaungua. Vitunguu usivisahau vikaungua bure. Natumia fimbo gani? Fimbo yangu ndio hii. Navyo vifimbo vingine, lakini hii ndio naipenda sababu iko straight. Sawa sawa. Maona chapati taratibu, sio nguvu nguvu, haa, taratibu tu namna hii hii mpaka iwe nyepesi kabisa, unasukuma. Watu wengi sana wameniitisha recipe ya chapati uswazi. Hizi ni dania, msije mkashtuka. Ni dania zilikuwa kwenye fimbo, ni dania, si sumu. Sawa, hizi chapati inspired by my mother. Mama wangu ni konki wa chapati. Sasa kama mnavyoona hii iko chonjo. Tutapaka mafuta. Hii ndio yaitwa kutia tabaki chapati. Hakuna cha uzungu, sijui rozi, sijui nini nini. Waipaka mafuta evenly kwa chapati. Kaa hapo usome. Haya, mmeona? Sasa wakata katikati, kuna wale watakata mistari mistari mingi. Haa, kata katikati chapati yako, sokota namna hiyo. Kisha sokota hivyo, songeza karibu waone, isokote hivi. Ukishaisokota hivyo, sasa hapa ndo mahali pa kupima. Unapima mwenyewe na akili yako. Wakata ya kwanza, unaingiza tena, unaingiza tena hivi, Nakata ya pili, tena ya tatu. Chapati zimetokea ngapi? Hii imekuwa kubwa nzito kidogo. Sasa hapa utapima wewe na akili yako na mikono yako na watu wa kwenu waloko kichwani, mtapima pamoja, utasikia chapati zako zilivyo. Vitunguu huku vaendelea kuwa brown, vitunguu vinaendelea kuwa brown. Ngoja niwashika. Kama mnavyoona vitunguu vaendelea kuiva, haina shida. Turudi kwenye chapati zetu. Mimi nawaonesha recipe zenye watu wa ukweli, real people, watu wa nyumbani wanavyopika, sio ati sijui uzungu mahotelini sijui nini, chakula kina jina ngumu kuliko hata maisha yako. Hatupiki vyakula hivyo makwetu, vyakula vyenye majina magumu no, vitatu confuse. Chapati zimetokea ngapi? 6. Nini moja imetokea 6. Kwa hivyo unga kilo 1.5 nitatoa chapati ngapi? 24. Maanake 6 6 12, itatokea 18 kweli. Ewe hisabu imeniruka kidogo. 6 6 6, ngapi hizo? 18. Sasa maona vitunguu vishakuwa brown. Watia tangawizi yako, saumu na dania. Kishatia hiyo, acha mpaka ikarangike. Haya. Waiacha sasa kitunguu saumu pia nacho kiive na tangawizi kikarangike. Vitunguu na saumu na tangawizi, dania zote zishakarangika. Tutaweka tomato zetu na carrot. Tomato na carrot weka pamoja, haina shida. Carrot haziwezi kuvurunyika na tomato lazima ziive. Usiweke maji kabisa. Changanya mchanganyiko wako. Nataka kuweka Royco. Nataka kuweka nini? Nataka kuweka Royco. Royco ninayopenda kutumia ni hii chicken flavor ya yellow. Ile ya green sipendi sana, napenda hii. Nusu kijiko ama kijiko kimoja tosha. Kijiko kimoja sawa. Royco, wacheni niwape siri. Musiweke kwenye chakula Royco direct unga unga, itabakia vibonde vibonde ukila wala chumvi chumvi. Royco tia kwenye maji yako kama hivi. Njoni muone tomato zilivyokarangika. Tomato zimekarangika. Hii sasa ndo huwa yatoa mchuzi rangi, mchuzi wa wakala red bila kutaka. Haya, natia Royco yangu sasa. Nikishatia Royco yangu tutaiwacha kidogo ichemke. Tomato paste, tutatia tomato paste kidogo. We wakala wafanyaje? Haya, tomato paste hiyo kijiko kimoja tosha, hatutaki vegetables zetu ziwe na mapochopocho mingi. Haya, angalieni sasa hilo rojo la Royco, mwaona? Hii ni cabbage ya kimataifa, si cabbage yoyote. Kwa wale wanaochukia cabbage, jamanini, msipike cabbage ya Kiambu County ama Nyeri County. Cabbage inapikwa namna hii, sawa? Namna hii ndio cabbage inapikwa. Utasema rojo la biriani. Cabbage rojo lake kama la biriani. Sasa nataka kutia viazi vangu, natia viazi vyetu hapo.
Hii ndio cabbage ya kula chapati. Sili cabbage leupe, halina sura. Alafu chakula kutoa rangi ni kitunguu kiwe brown. Kitunguu kikarangike, saumu ikarangike, ndo yazidi kutoa rojo na ile kala. Sio tomato. Tomato kama mlivyoona nilitia tomato 5 peke yake. Sikuwaonesha kweli nikitia tomato, lakini mjue nilitia tomato 5. Sawa. But mutaona cabbage vile itakuwa na rangi. Tomato paste yenyewe nimetia kijiko kimoja. Tomato paste msizoe sana pia. Waoneshe cabbage hiyo kama biriani. Cabbage biriani style. Rojo letu ndo hili. Nataka tupike mapishi ya uswazi. Hii ni ile ile kikombe nilotumia kukorogea roiko. Natia maji. Maji sitaki kuyatia mingi sana, nataka tutie cabbage yetu kabisa ndani. Viazi vyetu viive pamoja na cabbage yetu. Nitaweka chili kidogo, ground chili hiyo, sijui red chili, nitaweka kidogo for taste. Tunajua Ramadhani lazima pia mwasho mwasho kidogo. Kumbukeni cabbage yenyewe yatoa maji, kwa hivyo musitie maji mingi. Peas zetu tunzisahau. Ngojeni tutie na peas zetu, tulikuwa tushazisahau na nyinyi hamnikumbushi. Peas mwanzo zaoshwa. Tumeshatia peas zetu, sasa tutatia chumvi. Chumvi tia kiasi ya viazi na wajua utaika cabbage, so weka kiasi chako. Siwezi kuambia chumvi wekeni 2 tablespoon wala nani, no. Sije yakaharibika mkasema Sabrina alituambia. Pia pengine 2 tablespoon kwangu ni size, kwenu itakuwa ni nyingi ama vipi, ama negative ama opposite, mtajua nyinyi. Lakini ndo hivyo. Sasa nimeongeza maji kidogo, nitatia cabbage yangu, nitafinika. Mkishatia cabbage yenu namna hii, si lazima mkoroge, kwa sababu mkikoroga you'll make a mess. Finika hivyo hivyo, cabbage itarudi chini, ndo hapo utaanza kukoroga baadaye ikisharudi chini, kwa sababu saa hii ukikoroga itakuwa mess. Tunafungua mboga yetu kwa mara ya kwanza, hatujaifungua kuanzia ile time. Njoo waoneshe. Sasa ndo tunachanganya mboga yetu. Sikutaka kuchanganya saa zile kwa sababu nini? Iko kavu, ingerukaruka ikanichafulia jiko, na no, sipendi kupika jiko chafu, vyakula vimemwagika kila mahali, hata mpaka saa hii bado yamwagika na sipendi. Sasa ndo utang'ang'ana nayo, uchanganye cabbage mpaka iwe mchanganyiko. Tomato huku chini zichanganyike na cabbage vizuri. Songea uoneshe cabbage inavyobadilika rangi. Viazi vishaanza kuiva, lakini tutaiacha kidogo. Simuona haina hata maji. Waoneshe huku ndani haina maji, maji yaliyoko ni kidogo sana, na hiyo ndo raha ya cabbage. Si upikiwe li cabbage lina maji tele kama supu, mpaka waona cabbage ingeuka seaweed ya baharini, iko baharini yaolea. No. Alafu jifunze ukipika, mtoto wa kike, mtoto wa kiume, sufuria huku kando uiache safi. Sawa, sufuria kando iache safi, sufuria isiwe halagao halagao huko kando. Chapati zangu nitapika na mafuta ya ghee na mafuta ya uto, nitachanganya ghee na uto kwa sababu sitaki kutumia ghee peke yake, nataka nichanganye. Ghee ni samli safi, kwa wale ambao hawajui ghee ni nini. Ghee ni samli safi.
Hivi ni vitunguu hapa ndani, msiwe na wasiwasi. Yale mafuta yetu tuliopikia biriani ndo haya leo twapikia, kwa sababu bado ni masafi, tulikarangia vitunguu, hayana harufu. Msiseme oh, yana harufu yana nini, hayana harufu. Mkono kwa uswazi hapa, hakuna kuchezea. Sasa hii ndo samli safi, wachanganya na mafuta yako. Kama hauna samli safi, weza ukatumia mwenyewe cowboy, nkimbo yako, chochote kile ambacho utakuwa uko nacho wewe mwenyewe tumia, lakini mi I prefer ghee. Ghee huwa ina ladha nzuri, ina taste nzuri kabisa. Mtachanganya ndio isiwe too much fat, but bado ni too much fat. Anyway, chapati zangu mimi napika na hii ghee na mafuta ya uto. Chuma changu ndio hichi nishakibandika. Sasa nitawaonesha baadaye jinsi ninavyochoma chapati zangu. Sawa. Na chapati zetu tushazikanda, tushazisukuma, zimekaa sana nazo mpaka zishikane. Yo, hii hata intoboka. Simuona huku ndo ilikuwa nasukuma, huku ndo nitaeka kwenye chuma. Kabeji yetu ilikuwa ishaiva. Kabeji yetu imeiva, tukaizima. Sasa chapati, wacheni niwaoneshe chapati. Chapati ukishaiweka hivyo, wangojea mpaka ifurefure hizi vitu. Ukiona imefurafura hivi chapati, ujue yaiva chini. Wageuza chapati yako. Sasa huu upande mwingine wangojea ive sana, kwa sababu mimi mafuta natia upande mmoja mafuta, huu upande wa juu. Huu upande ndo ule ule nilikuwa nikisukuma chapati yangu, nikisukuma sigeuzi geuzi. Nasukuma mpaka namaliza. Ndo hicho huku niliposukumia inakuja inalala kwenye chuma ya kwanza. Haya, kusukuma kuchoma chapati yangu natumia kitambara. Kitambara ndo huwa inakaanga chapati vizuri. Haya, umeona chapati ilivyoiva? Huu ni ule upande mwingine. Sasa mafuta tutatia huku chini, kule tulikoanza nako. Mafuta kijiko kimoja na nusu, kwa sababu sitii mafuta upande mbili. Sasa ukishatia hivyo mafuta, waendelea kuikanda, na ukisukuma hivi na kitambara, si uemeze ndani sana, polepole tu kwa juu. Alafu mafuta yale yale unachukua unageuza chapati yako, mafuta yale yale ndio yanakaranga chini. Sasa usijaze mafuta upande wote miwili, mafuta yale yale kijiko kimoja na nusu. Tulipoanza niliwaambia tutapika cabbage, chapati na nyama fry. Nyama yangu ndio hii hapa. Nyama tumetia kitunguu maji na saumu tumechopa, hatujaponda tutosheka inaponda ponda. Tumechop na nyama. Sasa nitawasha moto. Kishawasha moto, chenye nitatia ni black pepper na beef masala peke yake, na nitafinika. Naeka black pepper ya kutosha, nitaweka na beef masala basi. Haya, nishaweka pilipili manga yangu, nishaweka beef masala yangu, basi yatosha sasa. Kidogo mafuta ushaeka, weka na maji kiasi chochote kile utakacho, ndio itaivisha nyama kabisa. Haya, nyama yetu yaendelea kutokota. Nilikuwa nimeifinika, nimeifungua, nitie chumvi na siki.
Siki tutaitia yote. Siki huwa yasaidia nyama sana kuiva. Nyama tia siki. Yo, ingeingia kwenye maziwa ya chai. Haya, kama mnavyoona nishabandika chai yangu pia yaendelea kuiva. Sawa, tutafinika tena hiyo nyama mpaka hivi. Cabbage yetu ndio hii hapa iko tayari. Cabbage iko tayari. Cabbage yetu ilivyokuwa ni hivi. Cabbage International. Haya, nyama yetu imekauka, ndio hii hapa nyama yetu. Nyama yetu hii inaitwa healthy living, healthy diet, healthy budget. Na chapati yetu hapa. Kama mnavyoona chakula ndo hicho, ready, ready to eat. Kwa wale wageni jamani, nataka mujaribu hii recipe, chapati uswazi, chapati nzuri kabisa, laini kama mnavyoziona, layered chapatis. Chapati zina layer, eh? Wakata unavyotaka kula wewe mwenyewe chapati. Thank you so much. Like, subscribe, share. Nataka mujaribu hii recipe. Very easy, mnaanza haraka kupika. It takes few minutes, few hours. Tuseme kwanza nianze kupika ni lisali moja na nusu. Nimepika, nimemaliza, ndo saa hii tunafuturu, tunakula. Hii ndo futari yetu, ndo bembe, ndo daku kabisa. Try eating healthy wakati huu wa Ramadhani, si mikaango, mikaango, mikaango. Healthy eating. Bas, yangu ni hayo. I love you so much guys. Thank you so much.